Akizungumza na waandishi wa habari mbele ya Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ambaye ametembelea hospitalini hapo kwa ajili ya kuwajulia hali majeruhi wa ajali hiyo, mganga mfawidhi wa Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Dodoma Dr. Ibenzi Ernest alikuwa na haya ya kusema.
Majeruhi 22 ambao kati yao mmoja tulimpeleka Benjamin Mkapa na wengine 12 tuliwalaza katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma, wengine 9 tuliwatibu na kuwaruhusu. Lakini bahati mbaya katika wale 12 ambao tuliwalaza alikuwa ameumia vibaya, kwa amevunjika miguu pamoja na kifua na tumbo na kichwa, alifariki. Kwa wale ambao wabaki tumewalaza hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma wako 11 na hali zao wote wanaendelea vizuri kama tulivyowaona.
Awali Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewapa pole majeruhi hao na kuahidi kuwalipia gharama za matibabu kwa wasio na uwezo wa kulipa.
Sana madaktari na timu nzima kwa kuhudumia majeruhi, na maelekezo yangu endeleeni kuwahudumia bila kujali nani analipa nani, kwa sababu hawa ni majeruhi wa ajali. Atakayeweza kulipa tayari mnataka kumdischarge, sisemi kwamba ndo wasilipe, mmefunga mlango. Atakayeweza ndugu tutamwambia, kwa sababu pia lazima tu maintain hivi vifaa ambavyo mmevichukua.
Sanjari na hayo, Waziri Ummy ameeleza kuwa sekta ya afya inaelemewa na mzigo mkubwa wa ugonjwa wa ajali za barabarani na kuainisha mikakati ya serikali katika kukabiliana na ajali hizo.
Mipango yetu pale wizarani tumeamua katika ule idara section ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, sasa hivi tutaiita section ya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, ajali na afya ya akili, ili ajali pia tuweze kuipa kipaumbele. Ajali zinatokea na sisi kama Wizara ya Afya, sekta ya afya, sio jukumu letu kuzuia zisitokee, lakini wajibu wetu pale ajali zinapotokea ni kuhakikisha tunatoa msaada wa haraka kwa wagonjwa ambao kwa majeruhi wa ajali. Kwa ni eneo ambalo kwa kweli tutalipa kipaumbele. Tunayo idara pia inaitwa Emergency Preparedness na Response. Jukumu lake ni hili hili.
Ajali ya basi la Arusha Express lenye namba za usajili T 530 AGG lililokuwa likitokea Arusha kuelekea Mbeya lilihusisha lori la mchanga la kampuni ya Sinhydro lenye namba T 939 DZE likitokea katika eneo la Mzakwe, kata ya Makutupora, mkoani Dodoma, ambapo watu 6 walipoteza maisha papo hapo. Chanzo cha ajali hiyo kikidaiwa kuwa ni mwendo kasi wa gari hilo. Faustine Gimu, Dodoma.